Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ubovu wa marefa kwenye mechi za Simba usitumike kutetea timu mbovu.
Ubovu wa marefa kwenye mechi za Simba.
Mechi za Simba usitumike kuzitetea timu mbovu. Hakuna mechi ambayo Simba Sports Club ikapewa goli watu waende kati mpira hujachezwa. Mechi inachezwa, rhythm inakwenda. Makosa ya waamuzi hayajaanza msimu huu. Makosa ya waamuzi sisi tunao miaka yote. Na hata hao wanaoshauri betting ndio hao wanalalamikia waamuzi kila leo. Swala ni kwamba tuangalie makosa yetu ya waamuzi yana shida gani. Makosa ya waamuzi yanatokea hasa kwenye hizi timu kubwa kwa sababu zinacheza kwa ubora sana dhidi ya timu za madaraja ya chini. Sasa kuna wakati rhythm na kasi ya game ndio inapelekea makosa kama hayo kuonekana. Ndio inapelekea shida kama hizo kuonekana. Sasa wakumlaumu nani? Mwamuzi au kulaumu timu inayoshinda ama inayonufaika na makosa ya mwamuzi? Ukiangalia ndani unagundua kuna mahala pa kuangalia, kwa sababu timu zetu nyingi ambazo zinacheza dhidi ya timu kubwa, kuna aina fulani ya mchezo zinaocheza, unaamini tu hata kama mwamuzi anaweza kaona makosa yake, anaamini tu hapa makosa yatatokea. Kwa sababu gani? Nyingi zinacheza kwa kuhofia. Kwa mfano, moja kitu ambacho Simba wanapitia wakati mgumu sasa hivi kuto kufunga magoli ni kwa sababu timu nyingi zinaihofia Simba kuliko Yanga. Simba ndo wanatengeneza nafasi nyingi kabla hizi mechi ambazo Yanga Africa sasa wamebadilika. Simba ndo wanaenda kwenye sanduku mara nyingi. Simba ndo ilikuwa inafunga magoli mengi yakifungwa na viungo washambuliaji kwenye timu yao. Lakini baada ya mabadiliko ya sasa na mazingira yao, kwa timu nyingi zinakuja kwa nidhamu ya hali ya juu kucheza dhidi ya Simba. Sasa kiuhalisia hizi timu zinakabia chini, lazima zishambuliwe, lazima zifuatwe, na inategemea zinafuatwa vipi, ndio ambayo inapelekea tunaona makosa kama hayo ambayo wakati fulani waamuzi wanaingia kwenye mitego ya kukosa.
Ni kweli kwamba ligi yetu ikitolewa kwenye betting itakuwa ni solution mojawapo ya marefali kufanya vizuri?
Kwanza watu wanatakiwa waelewe, betting ina mambo mawili. Betting ni mchezo, betting ni biashara. Kwa bodi ya ligi betting ni biashara, kama ilivyo kampuni ya maji inavyodhamini ligi yetu. Kwa watu wa michezo betting ni mchezo. Sasa shida ni ushahidi upo ama tunaongea kama tunabobwaja? Kwa sababu wote wanaongea kuhusu betting, hakuna analeta ushahidi kwamba kuna mtu huyu kanufaika na betting hivi, kama ambavyo tunahusisha mpira wetu na rushwa. Hakuna mtu mwenye ushahidi kwamba rushwa iko vipi, isipokuwa watu wana maelezo dhidi ya rushwa. Sasa mamlaka mnazisaidiaje? Na bahati mbaya, bora mambo haya yangelalamikiwa na watu ambao wako mitaani. Chombo cha habari kinaibua hoja. Vyombo vya habari haviibui hoja. Vyombo vya habari vinaleta skendo. Sisi tunaandika habari za uchunguzi. Vilete habari za uchunguzi, vije pale visaidie mamlaka kufanya kazi. Hii nchi vyombo vya habari vishafanya kazi kubwa sana kuibua kashfa za escrow. Kwenye mpira sisi hatuibi vitu, tunaongeongea kama porojo. Ndio maana waandishi wa michezo hatuheshimiki kwa sababu ya kuleta leta porojo. Wewe unasema betting iondolewe kwenye nchi yetu. Toa vigezo, uchunguzi, mamlaka zitusaidie kwamba tuna sifa ya kuondoa betting. Kwa nini? Oh, kuna timu. Kwa nini? Nimetumiwa barua na mtu wa betting. Oh, sasa hiyo ndio kigezo gani? Sasa investigation.
Kwamba huenda kocha marefa akawa na beti.
Ushahidi uko wapi? Marefa si wanabeti. Ushahidi uko wapi? Sisi tunataka tusaidie watu hawa. Sio tunaibua taharuki. Marefa wanabeti. Ushahidi uko wapi? Hawezi kuibua hoja tu. Sisi sio kazi yetu kuibua hoja. Hoja ni kwenye vikao vya kisiasa, hoja kwenye vikao vya harusi. Media unataka kuibua jambo, useti agenda ije na ushahidi ili ijadilike, itatue tatizo. Sasa tumetaja betting, ushahidi uko wapi? Hakuna ushahidi. Maana yake watu wanaongea kwa kijiweni.
Ligi yetu inakosa uchunguzi wa mambo ya ukiachana na ndani ya uwanja, sasa hamna ile security ya nje ya uwanja.
Hatujawahi kusaidia mamlaka kuziletea taarifa ambazo zitasaidia vyombo kuchunguza. Unajua sio kila maelezo unapokwenda polisi ni ushahidi. Unaweza kuambia ngoja tumchukue maelezo, unaachiwa ondoka. Mwingine anachukuliwa maelezo anakwenda rumande kwa sababu ana maelezo ambayo yana chembe chembe za ushahidi. Sasa kuongea tu kwamba bwana ligi yetu itolewe betting kwa sababu watu wanabeti, hayo ni maelezo. Ushahidi uko wapi? Uisaidie mamlaka kuchunguza tupate hiyo hali. Hii ni kuichafua ligi. Kukimbilia ligi itolewe kwenye betting bila ushahidi ni kuichafua ligi. Oh, kuna watu mimi nimeandikiwa na mtu wa kampeni ya beti, kampuni ya beti kwamba ligi sijui. Kwani wewe mtu akikueleza hapa kwetu kuna wizi na hakuna wizi, utajuaje? Si mpaka upate ushahidi pameibiwa nini, cha thamani gani, lini na nani, wapi, kimepelekwa wapi? Kwa sababu wizi kwa watu wa sheria wanasema principle yake ni asportation. Kimetolewa hapa, kimepelekwa wapi na nani, lini. Sasa tunapoambiwa habari ya betting, hiyo betting ushahidi uko wapi? Itusaidie. Tusiwe kwa tunajichafua wakati huo tunadhani tunajisafisha. Tunataja betting yetu iondolewe kwenye ligi, hatukatai. Ushahidi wa hizo betting kama zinanufaisha watu uko wapi? Ama tunaongea tu kama porojo za vijiweni? Hiyo ndio eneo ambalo
Na wewe kwa namna jicho lako la kiufundi linavyopiga kuna viashiria hivyo?
sijaona ushahidi wa viashiria hivyo, naona maelezo tu. Na nchi hii siongeni watu kutoa maelezo tu, leta ushahidi. Unajua sisi waandishi wa habari ni wachunguzi, eh? Tunasoma investigation, sawa. Tofauti yetu sisi na Na wapelelezi na watunga mashtaka wao wanachukua mambo wanapeleka mahakamani, sisi tunapeleka kwa umma uone. Sisi tukiandika vitu vizuri ni chanzo kubwa cha ushahidi ambacho kinaweza kuleta tija kubwa, lakini hatufanyi hivyo.
Sawa, kocha, tuimulike Simba kwa namna ambavyo inacheza. Duru la kwanza umemaliza alama 40, michezo 15. Tuimulike sasa Simba ya Fadlu Davids pamoja ikiwa ndani yake na Elie Mpanzu. Ni Simba aina gani na namna mechi tatu za Elie Mpanzu umegundua nini ama ameenda kuongeza kitu gani kwa namna jicho la kiufundi ambalo limepiga?
Elie Mpanzu kwa Simba Sports Club ni mchezaji aliyekuja kufufua maiti alafu anaondoka.
Elie Mpanzu Simba, kocha.
Kaja kufufua maiti alafu anaondoka.
Kwa nini?
Kwa sababu Elie anafanya kazi kubwa sana kuisaidia timu, ila watu wanataka kumuona kwenye eneo moja tu, assist na kufunga. Lakini Elie ndo anaimarisha Simba kwenye midfield. Elie anaimarisha Simba kutengeneza nafasi. Elie anaimarisha Simba kwenye kasi ya ushambuliaji. Swala ni kwamba hatujamuona kwenye kufunga na kuassist. Na mcheza mpira humwangalii kwenye eneo moja. Kwa mfano sasa hivi direct speed ya Simba Sports Club. Direct speed ni eneo la kutoka kwa golikipa kwenda kwenye safu ya ushambuliaji, timu inaondokaje? Elie Mpanzu kaongeza direct speed kwenye timu. Sasa kufunga na kuassist ni kitu cha ziada. Elie Mpanzu kaja kufufua maiti Simba na inaonekana ataifufua na anaonekana kwenye form, na ninachodhani kwamba ile fitness yake ya kucheza kwa uwiano na maelewano mazuri na wenzake itakapokuwa inaendelea kuimarika ndio mabadiliko yake tutaona.
Kwamba kweli ataifufua?
Lakini Mpanzu kama Mpanzu ni mchezaji ambaye anaona anajitosheleza, ana nguvu, ana kasi, mbunifu, anaweza kucheza na wenzake na vitu vyote viko wazi. Kwa hivyo nadhani kwamba anahitajika muda. Huyu ndo anakuja kufufua maiti Simba.
Sawa, tuimulike sasa Young Africans kwa namna ambavyo inacheza. Ramovic ile gusa chia twende kwao. Kocha, kuna namna Ramovic ana ile midomo ya watu ambao wameimba sana kwa niaba yake, lakini pia kwa namna umaarufu ambao waliupata makocha wawili Profesa Nabi pamoja na Miguel Gamondi. Unamwona Ramovic naye pia anaenda kuimbwa kama makocha wawili ambao wameimbwa kwa kiasi kikubwa namna hiyo.
Sina shaka kwa sababu amekuja kutimua vumbi kwenye sherehe. Watu sasa wote wanakimbia.
Ramovic
Amekuja kutimua vumbi kwenye sherehe. Angalia kasi ya Young Africans, michezo mitano hii, fomu waliokuwa nayo, mabadiliko ya timu kucheza, mazingira ya timu inavyocheza, mahitaji ya mechi waliokuwa nayo na vile ambavyo timu yao inavyoonekana, hali za wachezaji, wapambanaji, timu inavyopambana, inavyoonekana. Katibua vumbi kwenye sherehe. Kitibua vumbi kwenye sherehe likitimka hamna sherehe tena.
watu watarajie makubwa kutoka kwake.
Makubwa na yanaonekana, hususan kwa hii fomu ambayo tunaiona sasa.
Kwa namna sasa ya Young Africans ambavyo inacheza, kulikuwa kuna tofauti gani ambavyo mechi za kwanza ambazo zimeanza ukilinganisha na hizi mechi ambazo mpaka hivi sasa anacheza na anaelekea katika michuano ya kimataifa dhidi ya TP Mazembe, unaweza ukarudisha imani kwa wananchi Young Africans?
Sina shaka Yanga imechangamka kasi, hali ya kupambana, kucheza kwa umoja kama timu na mazingira ya kushambulia kwa kutengeneza nafasi na kuzitumia vizuri imechangamka sana. Ndio maana idadi ya mabao wanaofunga na mazingira ya timu inavyocheza.
Namba za Young Africans wachezaji zinaongezeka sana kocha. Kuna kitu ambacho zile namba ambazo zimepita kwa Miguel Gamondi ni kama zinaanza kuwa sasa hivi kwa Ramovic baadhi ya wachezaji.
Ipo sawa kwa sababu kitu ambacho kinafanya Young Africans wafunge ni defensive intervention. Sasa hivi wanaingia vizuri sana kwenye defense. Defense intervention. Wanaingia vizuri sana kwenye defense na ndio inakuwa chachu kwa Young Africans kupata ushindi ambao tunauona sasa.
Shukrani kocha.
Asante sana.